Waandishi wa pale hawakujua kwamba kwenye lile group kuna mwandishi wa habari ambaye ni mimi. Wameweka viwango kabisa kwamba bila kulipwa 50,000 hawawezi kukava lile tukio. Tumefika wapi? Tumefika wapi? Humu unavyowaona kuna waandishi wa habari wenzangu humu ndani, wakati wote wako kwenye kuchati kwenye simu, hawafuatilii matukio, wanasubiri tukio, mtu ametoka nje waende kumhoji nje, wakati tangu asubuhi wamo humu ndani. Na huu umekuwa ni mchezo wa waandishi nchi nzima. Sasa waandishi wa aina hii watakava vipi? Watatayarisha vipi story ambayo ina mashiko? Watatayarisha vipi tukio ambalo, kwa mfano sasa hivi kuna hata msiba wa Mzee Lowassa, kuna watu yani hata ukiwaambia kwamba waandike ile obituary ya Mzee Lowassa, mtu ambaye amefanya kazi nchi chungu mzima, wengine hawajui, walio wengi hawajui. Sasa nisichukue muda mrefu. Kitu kingine ambacho nakiona, waandishi wetu hawapewi mafunzo. Wanapokuwa wameajiriwa, wameingia kwenye media, wanaachwa kama watoto yatima ama kuku wa kienyeji ambaye akwende achakure chakure tu. Ifike wakati kwamba media zizingatie kwamba bila kuwapa mafunzo hawa vijana wetu, fani yetu itaendelea kuharibikiwa. Mafunzo bahati mbaya kwenye vyuo wanakopita, tunavilaumu vyuo. Mimi naona vyuo vyetu vile zaidi vinakuwa vinaegemea kwenye uandishi wa magazeti zaidi, sio uandishi ama utangazaji kwenye TV ama kwenye radio. Pale wanakuwa na rashia rashia tu, lakini mkazo zaidi kwenye vyuo uko kwenye radio, kwenye magazeti zaidi. Na ndio utaona kwenye magazeti angalau bado kuna unafuu, ingawaje uwezo nako upo. Kwa kumalizia sasa, kwamba hali ya uchumi ameizungumzia ndugu yangu pale. Haiwezekani mwandishi akazingatia maadili wakati humlipi kwa wakati, wakati humlipi vizuri, ndio matokeo yake wanapelekea kwenda kupokea vihela vidogo vidogo. Sasa mimi nilitegemea kwenye mada zetu hizi labda kwa baadaye kwamba ingekuwemo mada ambayo ina kwamba weledi na hali ya uchumi wa vyombo vya habari. Kwa kweli hii ni changamoto kubwa ambayo inasababisha waandishi wetu wakengeuke ama watoke kwenye maadili, matokeo yake waende kupokea vihela hela. Kwa hiyo waandike matakwa ya sosa anavyotaka. Asante sana.
Asante sana mzee Abdallah Majura.
Sijazeeka, ni umbo baya tu, bado nadai. Asante sana.
Asante sana. Sasa kwa wachangiaji wengine nitaendelea kupokea mikono, tutakuja hapa nyuma pale, naomba mpeleke kipaza sauti kwa anko pale nyuma, lakini nitaomba tutumie dakika moja. Abdallah Majura alikuwa wa kwanza, amepata bahati.